Neno. Na kwa hivyo wale ambao wamerudi kule nyuma, sijui wamerudi kuokota ama kurokota nini, kwa sababu huku kwa Yesu ndiko kuko na suluhisho. Kwa kitabu cha Wakolosai neno linasema ya kwamba He is our all in all. Amen. Hakuna jambo lolote ambalo linapaswa kutuzuilia kumtumikia na kumwabudu huyu Bwana katika roho na katika ukweli. Si shida, siyo njaa, si mapito ya dunia hii, hapana. Jambo ni moja, kusimama thabiti ndani ya Kristo Yesu Mwokozi. Maandiko inasema ya kwamba nyumba, katika kitabu cha Luka, nyumba iliyogawanyika haiwezi ikasimama kamwe. Na wewe ndiyo nyumba ya Roho Mtakatifu, na kama ndani yako uko na kule kuyumbayumba, unaangalia right left, waangalia dunia, unaona kana kwamba ni tamu na iko na matamu yake, mara uko kwa Yesu, mara uko ndani ya dunia. Mpendwa, ni vigumu sana ukaweze kusimama, lakini ukifanya uamuzi wa busara kama vile Joshua alivyosema ya kwamba mimi na familia yangu tumeamua kumtumikia Bwana. Kwa hivyo mpendwa, simama thabiti ndani ya Kristo Yesu Mwokozi. Anaporudi kulinyakua kanisa, wewe utakuwa mmoja wa kunyakuliwa. God bless you so much. Naitwa Pastor Japheth Micheni. Yesu ni Bwana na hudumu na Wells of Salvation Glorious Fellowship. Tuko pale maeneo ya Moonlight. God bless you.
Barikiwa sana mtumishi wa Mungu kwa neno hilo ambalo umetutia nguvu nalo, manake hakuna neno la Mungu linarudi bure. Ningependa uelewe hivyo, mtu wa Toezi, neno la Mungu alirudi bure. Neno la Mungu linaumba hata sasa, na wewe ukiachilia, ukijiachilia, neno la Mungu linaweza likakuumba uwe kiumbe kingine, uwe zaidi ya vile ulivyo, ufunguke uone mambo mengine zaidi ya yale unaona. Pendwa, ninakusihi jioni ya leo, ukiwa nje, ukiwa hauna Yesu ndani yako, mienendo yako ikiwa haimpendezi Mungu, ndugu yangu, kuna mambo yamefichika kwako. Kuna mambo ambayo huwezi ukayaona na elimu ya digrii, kuna mambo huwezi ukayaona na PhD, kuna mambo huwezi ukayaona katika sayansi. Nataka nikueleze ya kwamba yule atakayemkubali Yesu na kuzingatia mafundisho yake atajua ukweli, na ukweli utamweka huru, na ukweli utamweka huru. Napenda utafakari mambo hayo, wewe ambaye hauko kaburini, wewe ambaye hauko mochari, wewe ambaye hauko Kenyatta siku ya leo, yatafakari kwa muda ambao tuko nao hapa, kwa sababu hapa kuna kupatanishwa tena na Mungu kwa wale watakaoamini. Karibu sana mtumishi wa Mungu, unene nasi kwa uchache.
Haleluya! Watu wa Toezi mahali huko, unaweza nipungia mkono mahali huko na Bwana haonekane. Maandiko inasema ya kwamba.